Ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO inasema hadi kufikia mwaka 2008, asilimia 62 ya watu duniani walipata kuboresha usafi wa mazingira ukilinganisha na asilimia 8 tangu mwaka 1990. Uboreshaji wa usafi wa mazingira unahusu uoshaji wa mikono na usafishaji wa maji ambao unaweza kuokoa maisha ya watoto milioni 1.5 milioni ambao wanakabiliwa na magonjwa ya kuhara kila mwaka. Mtaa wa Njoro ya Dobi mjini Moshi mkoani Kilimanjaro ni miongoni mwa maeneo ambayo suala la usafi wa mazingira limekuwa ni changamoto. Unapopita katika mitaa ya Njoro ya Dobi utaona maji machafu yakitiririka, viroba vya uchafu vikitelekezwa katika barabara, vichochoro, pia pembezoni mwa madaraja. Mitaro ya maji imechafuka, imeziba, imejawa na uchafu. Watoto wanacheza, watu wanapita, wanaendelea na shughuli zao bila kujali uchafu huo. Hata hivyo, kilio cha wakazi wa mtaa wa Njoro ya Dobi ni shilingi 1,000 wanayotozwa kila mwezi kwa ajili ya kuchangia uzoaji wa taka hizo kwa kila kaya, ambapo wanasema magari ya manispaa ya Moshi hayawafikii ipasavyo.
Mazingira ni machafu, uongozi wa sasa hivi ni mbovu. Kwa maana viongozi wa mwanzo walikuwa ni wazuri. Kila Jumamosi kulikuwa kuna usafi, lakini sasa hivi matakataka mpaka madirishani kwa watu wanatupa takataka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ina maana kama ingekuwa wanachukua hela za taka bukubuku kila chumba. Nikajaribu kuwaeleza kwamba wakazi wa kata wako wengi kwa Njoro. Ina maana ile alfu alfu wanayochukua, wachukua watu watatu wanne wasiokuwa na kazi, wapewe kazi ya kufanya mazingira ili walipo ile hela ambayo tunawalipa sisi. Unaona? Ukisema gari la taka, gari la taka linaweza likaja barabarani huku kwetu huku halifiki. Kwa hiyo inakuwa ni mambo bado ni magumu kwa mtaa wa Njoro.
Hali ya usafi ni chafu sana. Kwanza kuna tatizo la machemba. Machemba huwa yanamwagika mara kwa mara, na hii imesababishwa na miundombinu na viongozi waliokuwepo, kwa sababu wao ndo wamefanya hii, wamepokea za wananchi na kuwaruhusu kujenga makazi holela, kwa sababu lili ni bomba la maji taka, hii suweji inapita, maji hayapandi mkondo, lakini unakuta nyumba iko juu, mtu analazimisha, unaona hii apitishiwe yale mabomba, matokeo yake yale mabomba yale, ule uchafu unapanda, ukipanda unafurika, unamwagika kila mahali. Kwa hiyo Njoro saa yote ni maji taka yanamwagika. Mwanzo kulikuwa kwanza hamna cha magari kabisa, umeona? Lakini walikuwa kuna vijana ambao walikuwepo wanakuja kwenye manyumba ya watu, tunawalipa, wanaenda kumwaga taka. Zile taka wanaenda kuzimwaga korongoni. Sasa korongoni kinao uongozi nao kakataa. Mwisho wake wakawa mfumo wa gari. Sasa ujio wa hili gari sasa linaweza likaja lipigi honi, wananchi hawapati lile gari. Kwa hiyo mataka anakuwa anamwagwa ovyo. Kwanza hili gari kwanza lisio linakuja Jumapili tu, leo linakuja hata mara mbili kwa wiki. Kwanza hilo, na likifika lihakikisha linapiga honi mpaka watu wanatoka wanaenda kumwaga mataka kwenye gari.
Kwa mfano kama sisi tuko kichochoroni huku na tunatoa alfu alfu, tunapeleka, yani tunatoa taka tunapeleka barabarani na ni mbali kidogo. Tulikuwa na shauri kwamba watoe vijana wawe wana wawaajiri, yani watoe matakataka wapeleke barabarani, yani wazo langu ndio hilo, kwa sababu sisi tunamkuta mtu yuko mbali alafu anapeleka tena barabarani, anatoa alfu.
Lakini cha kushangaza sasa hivi fedha zile bado zinaendelea, ukusanyaji wa utoaji wa shilingi 1,000 moja kwa kila kaya, lakini magari hayapiti kwa wakati. Wakati mwingine inaweza kapita mpaka miezi 2 bila gari kupita, wakati mwingine unapita kwa mara moja moja sana. Sasa hiyo imesababisha matakataka kuzagaa kila mahali, uchochoro, korongoni na sehemu ambazo tulikuwa tumezitenga kwa ajili ya taka, matakataka yamekuwa mengi, yamezaliana kiasi kwamba ni hatari kwa afya yetu na ni hatari pia kwa watoto wadogo ambao huwa wanacheza hawajui hili ni jema wala ni baya, ambao ni hatari sana.
Na unafikiri nini kifanyike kwa sasa?
Kwanza viongozi wanapaswa kujitambua kwamba wao wanapaswa kuwaongoza wananchi. Unapokuwa kiongozi unapaswa kuwa wewe ndio unaongoza hao wananchi, unatoa mwelekeo uko wapi.
Usimamie zoezi hilo. Kama shilingi 1000 moja mnaweza kulisimamia ikatolewa kwa wananchi, mnashindwa nini kuhakikisha kwamba magari ya takataka yanapita kwa jinsi, kwa taratibu zile ambazo tulikuwa tumekubaliana Jumatano na Jumapili? Nini kinachowashinda kama mnaweza kusimamia zoezi la ukusanyaji wa shilingi 1000 moja kwa kila kaya? Kama mnaweza hilo na hilo lingine pia mnapaswa kuliweza kulifanya. Kama hamwezi basi na hizo fedha msichange, ili wananchi sasa waamue wenyewe watafanya kitu gani.
Mwenyekiti wa mtaa wa Njoro ya Dobi, Hemedi Mchomvu, anafafanua hali ilivyo katika mtaa wake na changamoto ya usafi.
Hali ya usafi kwenye mtaa wetu kama mlivyopita mkakuta viroba viko maeneo ambayo tuliwaambia wananchi wawe wanaweka taka zao siku za Jumapili na Jumatano, huwa zinakuwa zimekaa kwa muda, kwa sababu magari yetu ya manispaa yanakuwa mara nyingi hayapiti, saa ingine mabovu, saa ingine unaambiwa kwamba yani tuna changamoto kubwa sana ni kwenye gari za kubeba taka. Ndio changamoto kubwa sana kwetu sisi, na kama mnavyoona zile taka zinakaribia siku 3-4 hivi, nadhani kitu kama wiki sasa nakimbilia, hazijakuja kuzolewa, na tunapiga kelele sana, na kwenye ODC tunalizungumza, ila tunachoshangaa ni kwa nini magari hayafanyi kazi kwa wakati ambao siku zilizopangiwa kwetu sisi kwenye mitaa. Hapo zamani kweli magari yalikuwa yanapita kwa wakati, zilikuwa zinapita kwa wakati siku ya Jumapili, Jumatano, unakuta hata kama limezidiwa linakwenda, lakini wanarudi, na mara nyingi wanapita kwenye mitaa yetu kwa tripu 2 au 3. Ila kwa sasa hivi kutokana na uchakavu wa magari na kutokana na ubovu wa gari, saa nyingine unakuta unaambiwa gari liko yadi imeharibika. Saa nyingine tukimuuliza nani mtendaji wetu atuambia anapiga kelele na hawa watu wahusika wa nani wa kubeba magari. Kwa hiyo tatizo, changamoto kubwa sana tu kwa ujumla ni gari za kubeba taka.
Je, shilingi 1000 inayotozwa ipo katika mtaa wako?
Kwenye mtaa wetu ipo na ndio taratibu zipo, wananchi wanachangia hela yao, ni kweli, japo si kwa wengi sana wanaochangia, ila 1000 huo taratibu huo upo na wanachanga shilingi 1000 moja, na zinawakilishwa kwa afisa mtendaji kwa ajili ya kuweka gari mafuta, kwa sababu zile ni kwa ajili ya kuweka gari mafuta na kuwalipa wale wafanyakazi ambao wanazunguka na ile gari kwa ajili ya kuzoa zile taka.
Na unatoa wito gani sasa kwa wananchi kwa ujumla kuhusiana na masuala mazima ya usafi?
Mimi wito wangu mkubwa ni kwamba niwahusie tu wananchi wangu wa mtaa wa Dobi, pamoja na changamoto yote hii tuliokuwa nayo ya magari, na waomba kwamba wajitahidi sana kuangalia muda ambao tunahitaji kuwatangazia watoe taka ili taka zisisambae barabarani sana na kuleta mazingira machafu kwa msimu kama huu wa manyunyu ya mvua. Unakuta taka zikinyeshewa pale zinaleta harufu nyingine tofauti.
Hata hivyo, ongezeko la makazi yasiyo katika mpangilio limekuwa mwiba katika upatikanaji wa huduma za usafi wa mazingira na usafi binafsi katika sehemu za mijini.